Ebana, kitu ambacho unabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mshikaji mmoja ambaye anafahamika kama Daniel Malay pamoja na Jonathan Benasaya ni washikaji ambao wanatokea nchini Ufaransa, na ilikuwa ni Agasti mwaka 2007, karibia miaka 14 imepita mpaka this time around, wakiwa katika jiji la Paris, moja kati ya majiji makubwa huko Ufaransa ambalo lina takriban ya watu 2,175,601 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2018, huku likiwa ni jiji la 17. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba jiji hilo lina zaidi ya square kilomita 105. Sasa washikaji hawa wakiwa Paris, hiyo ni mwaka 2007, waliona sio kesi wala sio dawa, wakaona waunde platform ambayo itaweza kuwakutanisha wasikilizaji wa muziki duniani kote pamoja na wasanii wao. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba washikaji wakaja na idea ya kutengeneza mtandao ambao wakaupa jina la Deezer, na mwanzoni walikuwa wamelenga kwamba mtandao huo uwe una stream ngoma za wasanii ambao wamesaniwa chini ya Universal Music Group ambayo imeoriginate nchini Marekani na ambayo ilianzishwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Septemba mwaka 1934, lakini pia ilikuwa inadili si tu wasanii wa Universal Music Group, lakini pia ilikuwa imelenga kusambaza kazi za wasanii ambao wana mkataba pamoja na kampuni ya Sony Music Entertainment, kampuni ambayo ilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1929. Lakini si tu Sony pamoja na Universal, ni pamoja na Warner Music au wengi wakifahamu kama WMG, record label ambayo ilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1958. Lakini baadaye hivi Deezer wakaona sio kesi kuweza kuwafikia watumiaji wote bila kujalisha kwamba hao watumiaji wako signed chini ya Universal Music au Sony Music au Warner Music. Wakaamua kufanya kazi na wasanii wengi ambao watakuwa wameingia nao mkataba duniani kote. Mpaka this time around ina zaidi ya tracks milioni 73 ambazo zimekuwa uploaded katika mtandao wa Deezer. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, inapatikana katika nchi zaidi ya 180 mpaka this time around. Unaweza kuona the way ambavyo Deezer wameweza kujizatiti na kuweza kufanya biashara ya kimuziki kwa kuwafikia watu wengi na kuweza kuwa impact viwanda tofauti tofauti vya muziki hapa na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba album ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, nazungumzia Rajabu Abdulkahar, imeweza kufanya vizuri kwenye chati ambazo zinafahamika kama Deezer Afro Editor, na imefanyaje vizuri ni pale ambapo ngoma ambayo inapatikana katika album ya mtu mzima Harmonize, ngoma ambayo inafahamika kama Outside, imeweza kushika namba 1, huku inafuatiwa na ngoma ambayo inafahamika kama Porongo ya mtu mzima Zlatan, lakini All Father ambayo ni ya mtu mzima Mayoko ni ndo ngoma namba 3. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo track ambayo inafahamika kama Outside inayopatikana katika album ambayo inafahamika kama High School, moja kati ya album ambazo Harmonize alirelease Novemba 5 mwaka 2021, ngoma ambayo inafahamika kama Outside ikiwa ni track namba 2 imeweza kushika namba 1 katika hizi chart za Deezer. Hiki ni kitu kikubwa kutoka kwa mtu mzima Jeshi, lakini si tu ngoma hii, lakini kuna vitu vingi ambavyo album ya mtu mzima Harmonize inazidi kufanya maajabu, inazidi kufanya vyema. Nataka nikusogeze na kila kitu leo ambapo kimeweza kwa hapa, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tasha na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiona kwa zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Lakini kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa washikaji ambao mmekuwa mkishow love now and then, na wazungumzia washikaji kama Kafa Singorongo, lakini kuna washikaji kama Drama TZ, kuna washikaji kama Mtoto Media, kuna washikaji kama East Vines. Ni watu ambao wamekuwa wakicomment. Kuna watu kama Angelina Kasembe, Naima na Joe, lakini watu wengi tofauti tofauti, Kevin Charles, Frank Francis, MJ Makaka, Isaac Esau, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, na sisi tumekuwa tukirecognize ile love ambayo wamekuwa wakitushow, na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic. By the way, shout kwa kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comments zenu kwamba mnatupenda kwenye comment section, sisi tuna appreciate, lakini watu Sahau wanetu kutokea hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkishare love ya kutosha, na sisi inatufaa tuendelee kujifuma energetic and motivated to our work, ili tuendelee kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiweza kustahili kuweza kukipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album ya mtu mzima Jeshi High School ambayo ililiziwa tarehe 5 Novemba mwaka 2021 ni moja kati ya album ambazo zinaendelea kufanya poa na zinaendelea kufanya maajabu, as I told you before kwamba imeweza kufanya maajabu katika mtandao wa Deezer, lakini si tu kwenye Deezer, ni kwamba album ya High School imefanya maajabu pia kwenye mtandao wa Boomplay, huku ikiwa imefikisha zaidi ya streams milioni 2, lakini kwenye Audiomack pia imefikisha streams zaidi ya milioni 2 ndani ya siku 5 toka album hii iweze kuachiwa. Haya ni maajabu makubwa, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba kwenye YouTube pia kuna ngoma kadhaa ambazo zimeshaingia kwenye trending tab. Nazungumzia ngoma kama Usia, nazungumzia ngoma kama Mdomo, ni moja kati ya ngoma ambazo tayari zimeshaweza kupata exposure ya maisha. Lakini pia kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize pia ameshathibitisha kwamba tayari kuna ngoma tatu kutoka katika albamu yake ya Afro East zitaweza kuachiwa video, na video zote zitaweza kuachiwa kwa siku moja. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya watu ambao wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section as I told you before. Kwa hiyo Harmonize ni sign nzuri kuona ameachia album, hajaifanyia promotion kivile, hajaifanyia party na nini, lakini bado ni album ambayo inaweza kwenda na kuweza kuwafikia wale watumiaji wa muziki au tunazungumzia mashabiki, na wameweza kuipokea kwa mikono miwili. Hichi ni kitu ambacho inabidi tumpongeze mtu mzima Jeshi Dembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara, Tanzania, kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Hiki ni kitu kikubwa. Lakini pia ameshaweka wazi na meneja wake kwamba siku ambayo Harmonize atarejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania itabidi afanye parts mbili, kwa maana ya part ambayo ataifanyia Mlimani City na part nyingine ataweza kuifanyia maeneo ya Uhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakitegemea kutoka kwa mtu mzima Jeshi, huenda atakuja na vitu vizuri, na nategemea kwamba mtazamaji wangu na maoni yako usikae nayo. Please niandikie maoni yako kwenye comment section, alafu mwisho wa siku tutaweza kwenda sawa kabisa. Na mimi nimekuwa nikitegemea vile vitu ambavyo umekuwa ukinifanyia, nimekuwa nikitegemea sana vile ambavyo umekuwa ukinishauri na kuweza kunikosoa kwenye comment section, na mimi nimekuwa niki appreciate kile kitu ambacho umekuwa ukinifanyia. Sina mengi, I got no more words, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign